Habari, karibu sana kwenye series ya mafundisho yetu ya Ifahamu Kweli, na leo tungeweza kufundishana kitu cha msingi sana, na tutafundishana kitu hicho kuhusiana na mbingu ambayo Qur'an imeahidi, na mimi naita Satanic Paradise kwa sababu utaenda kuelewa. Na kama umekuwa mtu ambaye hujawahi kusoma Qur'an na wewe ni Muislamu, leo nitaenda kukusomea Kiswahili na sio Kiarabu. Sawa, naomba twende kwenye Qur'ani sasa, tuanze na sura ya 55 mstari wa 56 ambayo inasema, humo watakuwamo wanawake watulizao macho yao, hajawagusa mtu kabla yao wala jini. So Qur'an hapa inajaribu kuelezea mbinguni sasa kwamba mbinguni kuna kitu gani, na inajaribu kuweka wazi sasa kwamba mbinguni palivyo ni kwamba humo hawatakuwemo wanawake humo watakuwamo wanawake watulizao macho yao. Yaani huko mbinguni utakutana na wanawake ambao wanatuliza macho yako kwamba ni wazuri. Haitaishia tu kuwaona wazuri, kwa sababu kama tu ni wanatuliza macho, pengine labda wapo kwa ajili ya kuangaliwa tu, lakini hutaishia kuwaangalia wewe Muislamu, hutaishia kuwaangalia tu, utaenda mbele zaidi. Na mbele zaidi maana yake nini? Anakuja anaongezea anasema hajawagusa mtu kabla yao wala jini. Kwa hiyo kama hajawagusa mtu kabla yao wala jini, sawa, hii ina maana ipi? Kwa sababu ni mbinguni, huwezi ukasema eti wanaguswa. Hilo jini linaingia mbinguni kufanya nini? So sio kuguswa hivyo unavyofikiria. Sisi tunanielewa mpaka hapo. So hajawahi kuguswa na mtu wala jini, kwa maana ya kwamba they are virgin, ni mabikra. Sasa huko mbinguni huo ubikra upo kwa sababu ipi? Sababu ipi? Kwa sababu wapo kwa ajili ya huduma. Utakuja ugundue kwamba hiyo sio mbingu tena. Ndio maana nimeita Satanic Paradise. Kwa sababu hakuna mbingu ambayo tunaenda kule eti kwa ajili ya kuangalia wanawake wanaovutia macho. Sawa? Mbinguni hapo. Alafu baada ya hapo unaambiwa hao hao wanawake ambao ni wazuri kwa muonekano hawajawahi kuguswa. Kwa maana kwamba wameandaliwa kwa ajili yako wewe, they are, ni mabikra. Kama ni bikra, kama wanakuambia hawajawahi kuguswa maana yake ni mabikra. Wanakuambia ili iweje? Anakuvuta anakuambia ni kwa ajili ya matumizi. Hiyo ndo maana yake. Sasa bado utaita hiyo ni mbingu? So unakiamini kitabu ambacho kinakwambia kama hicho? Unamwamini huyo Allah ambaye anakuambia kitu kama hicho? Unaamini huyo Allah yuko mbinguni au yuko wapi? Kwa sababu hakuna mbingu kama hiyo. Nafahamu kuna mtu atasema hapo hujaelewa, ilikuwa ina maana hii. Okay, twende Qurani 78 31 33. I'm telling you, mimi na tafsiri Qurani kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huyo huyo ambaye mmemkubali pia kwenye kitabu cha Qurani, ambaye alishushwa ndani ya Kristo, mnasema. Qurani 78 31 33. 78 31 hadi 33. Naomba chukua Qurani yako. Ni very simple. Ukiona hauwezi ukanunua Qurani kama una smartphone, ingia Play Store. Utakutana na kitabu hicho cha Qur'an. Download Kiswahili kabisa, usijitese. So sura ya 78 31 inasema hakika wacha Mungu wanastahiki kufuzu. Ndiyo, wacha Mungu ni kweli. Sasa mabustani na mizabibu, ahadi sasa ambazo wanapewa huko mbinguni, watakutana na vitu gani? Kwanza kuna mabustani, yani maana yake humo kuna mapela, kuna maembe, kuna nini. Kwa hiyo maana yake kwa mbinguni ni mwanzo mwisho kula tu. Ndio maana ya mabustani, yani kuna kila kitu mazagazaga. Alafu achana tu na mabustani, kuna mizabibu. Kwa kama kuna mizabibu, ukitaka kutengeneza mvinyo, ukitaka kufanya nini, ushinde wewe kula hivyo hivyo, ni wewe tu. Yani najaribu hiyo mbingu sasa. That is the meaning. 78:33 inaongezea inasema na wake waliolingana nao. So kama ni wake waliolingana nao, hao watu ambao wamefuzu, hao Waislamu ambao wameambiwa wataenda mbinguni, at least ingeishia ikasema na wake pale ta au na wanawake, tungejua tu wanawake mbinguni kawaida kuwakuta, kwa sababu na wenyewe pia Kuna sehemu ambayo inazuia. Mungu sio wa wanaume tu, ni wa wote. Lakini hapa sasa sio tu kwamba ni wake. Kwanza ni wake waliolingana nao. Kama ni wake, maanake nyie mnaoenda ni waume. Ingetumia neno mwanamke tungeelewa, ila hawa ni wake waliolingana nao. So wewe unaenda kule, unaenda kuangalia, unaelinga. Kila mmoja atakuwa amepewa wa kulingana naye. Yaani unamwacha Ashura huku, unaenda unakutana kule na wake waliolingana nao. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Kwa hiyo sio kama yule Aisha. Kwa hata Muhammad mwenyewe kule atakuta mwanamke ambaye analingana naye. Kwa sababu Aisha sasa fariki na Muhammad na mwenyewe amefariki. So Muhammad alikuwa alingani na Aisha kwa sababu Aisha alikuwa na miaka 9, jamaa alikuwa na miaka kama 50. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo sasa ataambiwa na yule Allah, yule yule Allah ambaye alimpa Muhammad Aisha, atamwambia hapana, huyu lingani naye. Yaani maana yake ni kwamba alikosea. Kwa utapewa unayelingana naye sasa. Sawa? Utapewa unayelingana naye. Na sio tu mwanamke, ni wake. Kwa hiyo kuna wake wengine kwenye hiyo mbingu ambao wameandaliwa, sio mwanamke. Kuna tofauti ya mke na mwanamke. Yaani mke maana yake ni kwamba wa kuoa. Mwanamke ni mwanamke, ni jinsia. Mke kwamba wewe ni mme. Hivyo ukiambiwa mfano wewe ni mme wa John, si maana yake yule kakuoa? Au wewe ni mke wa John, si maana yake John amekuoa? So kule kuna wake, nao sio tu wake waliolingana nao. Kwa sio tu wake waliolingana nao, kwa wameandaliwa waliolingana nao kwa ajili ya huduma, kuhudumiana. So wewe kama ni Muislamu mpaka hapa kweli unaamini kwamba hiyo ni mbingu? Wewe ni Mungu aliyefanya mbingu na nchi? Huyo ni Mungu ambaye ni mwingi wa rehema? Huyo Mungu, do you still trust kwamba Qur'ani iliandikwa na Mungu aliyefanya mbingu na nchi, au ni huyo Allah ambaye sio Mungu? So kaa tafakari, na naomba Mungu akusaidie sana uweze kuelewa. Naomba tuombe. Hata kama ni Muislamu, naomba tulia, sikiliza ambacho naenda kuomba. Unaweza ukafumba macho. I'm telling you, wewe pia uliumbwa na Mungu huyu ambaye ninamwabudu. So kama kuna kitu anataka akufungue leo, akuonyeshe kwenye akili yako ambayo ilifungwa, leo utafahamu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, ninakushukuru Bwana kwa neema na neno lako. Sante Roho Mtakatifu kwa maneno yako na mafundisho yako. Ninakuomba e Bwana, wakati kama huu nikiomba rehema juu ya watu hawa. Ninaomba rehema juu ya mtu huyu ambaye Bwana yuko tayari sasa kusikia neno lako. Ninaomba msamaha wa dhambi, ninaomba toba juu ya maisha yake. E Bwana, ninaomba Roho yako sasa apite katika roho yake, apite katika roho yake, apite katika roho yake. Chochote ambacho kimekaa katika roho yake kikamdanganya, kikamdanganya, kikazuia asiweze kuelewa neno lako. Bwana, ninaomba sasa, Bwana, ninaomba sasa, hiyo nguvu imwachie katika jina la Yesu. Hiyo nguvu imwachie katika jina la Yesu. Ninaomba juu ya ufahamu wake na nafsi yake, Bwana, ukaifungue kwa damu yako takatifu. Ukaifungue, ukaifungue. Ninamfunika na moto wa Roho Mtakatifu na kuondoa kila aina ya nguvu za giza. Ninateketeza kila aina ya mapepo, kila aina ya majini, kila aina ya mizimu inayozuia asijue kweli. In the name of Jesus I pray. In the name of Jesus I pray. In the name of Jesus I pray. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ripatakolia basinto bashita. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na Mungu ambaye hujawahi shindwa. Ni wewe Bwana wa mabwana uliye mfalme wa wafalme. Ninaomba sasa ukaonekane juu ya mtu huyu, ukabadili historia yake. In the name of Jesus ninamuita e Bwana katika ufalme wako. Mfalme wa Bwana wetu Yesu Kristo, aitike sawasawa na mapenzi yako e Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Ninaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.